Sfaxien. Hebu tuambie.
Of course ni ubaya ubwela, na kutaka kujua the real definition ya ubaya ubwela, subiri saa 10 kamili hapa di Benjamin Mkapa di Stadio. Wanasimba, tupo tayari kuendeleza falsafa yetu ya hapa, hatoki mtu kwa Mkapa, na leo CS Sfaxien ya kutoka pale Tunisia atafungwa vyovyote iwavyo, atake atafungwa, asitake atafungwa, lengo likiwa ni kupata alama tatu katika ile kadhia yetu ya kutafuta kufuzu kuelekea robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umeona wenzetu wameenda jana kule, kitumbua chao kimedolola, wana hali ngumu, wanaendelea kubuuza mkia wakiwa na alama moja. Sisi tunataka tupate alama tatu hapa leo, tuendelee kupata alama sita kwenye group letu, group A. Uwezo tunao, na kama unavyoona mitaa imeitika, unaona watu ni wengi. Sasa hivi tunazungumzia saa 7 watu wamejaa hapa, na tuna imani uwanja ule utajaa, utafurika. Kimfumo na hali ya kikosi iko salama, majeruhi tulionao sio wengi, kama sio mmoja hakuna kabisa, na kikosi kiko tayari kupambana. Wachezaji wanajua umuhimu wa kikosi hiki, umuhimu wa timu hii, wa mechi hii, lakini pia uongozi wa klabu ya Simba, benchi la ufundi nao pia wanajua umuhimu wa mchezo wa leo. Kwa hiyo sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu, ila kwa namna ambavyo tumejipanga, tuna imani tunakwenda kupata alama tatu ambazo zitatusaidia kusonga mbele.
Mara ya mwisho Mwarabu aliwafunga hapa. Mwarabu kutoka Morocco haja Casablanca. Huyu naye ni Mwarabu kutoka Tunisia. Hauoni kama Waarabu wamekuwa tatizo sana kwenu, maana huwa hata mkiwafunga sio goli nyingi.
Mwarabu anafungika, sisi wenyewe mara mwisho hapa tumempiga Wydad Casablanca Mwarabu huyo bao 2 kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kwa leo tutakwenda kufanya kila tunaloweza ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu mchezo huu tunauhitaji. Ni mchezo mzuri, ni mchezo mgumu, ni mchezo mkubwa, na sisi kama klabu tunauhitaji. Mashabiki kazi yao ni kushangilia mpira wa miguu, wachezaji kazi yao ni kujua kwamba jukwani wapo kwa Dr. Mohamed Hamisi. Tukipoteza mchezo wa leo tutaumia sana. Kwa hiyo tunatakiwa wafanye kila linalowezekana ili wapate matokeo ya sisi kwenda hatua inayofuata. Lengo ni kukusanya alama 9 za hapa nyumbani, alafu tukakusanya alama 1 ugenini, ili tuwe tumekata tiketi ya moja kwa moja kwenda kwenye robo finali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo niseme tu leo CS Sfaxien kutoka pale nchini Tunisia hana nafasi ya kutokea, kwa sababu uwanja huu umejengwa kwa ajili ya Simba Sports Club, na hapa ndio nyumbani kwa Simba, ndio nyumbani kwa mabingwa, kwa ubora ambao tunao. Unajua michuano ya kimataifa kama hii watu wengi wanashinda manyumbani kwao, kila mtu anashinda kwao. Kwa hiyo ukisema leo poteza utashinda wapi sasa? Kwa hiyo lazima ushinde leo kwanza. Ndio maana sisi tunasema kwamba tunaendelea pale tulipoishia. Mara ya mwisho hapa na Bravo tumempiga bao 1. Leo naziona bao 5 hapa leo Benjamin Mkapa.
Bao tano mo. Akiwa anafunga nani Mboto?
Hizo bao 5 mbona kuna Lionel Ateba anaweza kuscore. Lionel yupo, lakini kuna viungo washambuliaji na wako vizuri. Mtu kama Awesu Ali Awesu, hata Jean Charles au akiwa leo kwenye siku nzuri anaweza kascore goal. Lakini pia unazungumzia Kibu Denis, Kip Prosper, Kip Denga ana uwezo pia wa kufunga. Lakini pia hata Edwin Charles Barua kama Barima atampa nafasi ya kucheza, pia naye ana uwezo wa kufunga. Lakini pia Steven Desse Mukwala pia naye ana nafasi ya kufunga leo kama mwalimu atamwamini. Kwa hiyo wachezaji wa kufunga magoli tunao, hata mabeki huwa wanafunga. Sheikh Maruni Fondo ameshafunga mechi kibao. Kwa Mohamed Zimbo Junior mechi iliyopita ndo alifunga beki hiyo. Kwa hiyo hata Musa Pimpin Kamara anaweza pia akafunga. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tuwaombee wachezaji dua, kile ambacho wameelekezwa na mwalimu kwenye siku za mazoezi huko nyuma kwenye training ground, leo waweze kupata nguvu ya kukionesha hapa uwanjani. Mungu awape akili na maarifa na awape uwezo wa kuliona goli. Kila wanapopata nafasi waitumie vyema kupata ushindi.
Ulikuwa miongoni mwa watu ambao usiku kumpokea kumkumbusha Jean Charles Ahoua kuhusu mchezo uliopita. Nadhani message yako ameipata.
Ameipata Jean Charles Ahoua, na bahati nzuri nilizungumza naye na akaniambia, don't worry my brother, today you are going to be happy. Unaelewa vizuri? Akaniambia leo, today you are going to be happy.
Wana MSN sasa hawaelewi.
Akasema yani kwamba leo utakwenda kuwa na furaha na leo na Simba mnakwenda ku celebrate. Hayo ni maneno ya Jean Charles Ahoua ambaye aliniambia jana wakati mimi nawasiliana naye kumkumbusha umuhimu wa mchezo wa leo kwamba leo ni lazima tushinde. Nikamwambia wana Simba tunahitaji kwenda kwenye robo finali ya CAF Champion, ya CAF Confederation Cup.
Wana Simba tunataka kwenda kwenye robo finali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo lazima afanye kile kinawezekana ili tuweze kupata matokeo. Akaniambia don't worry my brother, nimesikia concern zenu, nimesikia ile nini wanasema lawama zenu au changamoto zenu, leo mnakwenda kuenjoy. Kwa hiyo kimsingi niseme tu atafanya vizuri kutokana na ile kazia ya mchezo wa mwanzoni uliopita. Kwa hiyo binafsi hatuna shaka kwa sababu yeye ameshakuwa na commitment kwetu mashabiki. Tumuombee dua leo awe na siku nzuri kazini, aweze kudeliver kile ambacho tunakitaka.